Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Machi 2. Somo lisemalo kujiandaa kwa ajili ya siku takatifu. Hebu na tuombe. Mtakatifu Baba uishiye mbinguni, asante kuwa pamoja nasi. Tunapoenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi, tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. Amina. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Kutoka 20 mstari wa 8. Mwanzoni kabisa mwa amri ya 4, Bwana alisema, kumbuka. Alijua kuwa katikati ya wingi wa masumbuko na mashaka, mwanadamu angejaribiwa kuwa na kujitetea kutokana na kutotimiza matakwa kamili ya sheria, au angesahau umuhimu wake mtakatifu. Ndiyo maana alisema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Katika juma lote tunapaswa kuwa na Sabato akilini na kufanya maandalizi ya kuitakasa kulingana na amri. Sabato inapokumbukwa hivyo, mambo ya kitambo hayataruhusiwa kuingilia mambo ya kiroho. Hakutakuwa na wajibu upaswao kufanywa katika siku 6 za kazi utakaoachwa ili kutimizwa siku ya Sabato. Wakati wa juma nguvu zetu hazitamalizwa katika kazi ya kitambo kiasi kwamba siku ambayo Bwana alipumzika na kuburudishwa tutakuwa tumechoka sana kwa kushindwa kushiriki katika huduma yake. Maandalizi kwa ajili ya Sabato yakamilishwe siku ya Ijumaa. Hakikisheni kwamba mavazi yote yanakuwa tayari na mapishi yote yakamilishwe. Sabato haipaswi kutolewa kwa ajili ya marekebisho ya mavazi, kwa upikaji wa chakula, kwa kutafuta maburudisho au kwa ajili ya shughuli nyinginezo za kidunia. Kabla ya jua kuzama, hebu kazi zote za kidunia ziwekwe kando na majarida yote ya kidunia yaondolewe. Wazazi, elezeeni kazi yenu na kusudi lake kwa watoto wenu na uwaruhusu kushiriki katika maandalizi yenu ya kuitakasa Sabato kulingana na amri ya Mungu. Kuna kazi nyingine ambayo inapaswa kuzingatiwa katika siku ya maandalizi. Katika siku hii tofauti zote za ndugu, iwe katika familia au kanisani, zinapaswa kuondolewa. Hebu uchungu, ghadhabu na makusudi mabaya yote yaondoshwe nafsini. Kwa roho ya unyenyekevu, ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kabla ya jua kuzama, hebu wanafamilia wakusanyike kusoma neno la Mungu, kuimba na kuomba.
Tunalazimika kuilinda mipaka ya Sabato kwa wivu. Kumbuka kwamba kila wakati umewekwa wakfu ni wakati mtakatifu. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo kujiandaa kwa ajili ya siku takatifu. Hebu na tuombe. Asante Baba kwa somo zuri ulilotupatia. Tunaomba tufanyie kazi katika maisha yetu. Tunaomba yote kwa jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi.